Hi guys, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos, and welcome. Let's get straight to the video. Najua wengi mnauliza niko wapi, but wait. It's Ushago vibes, guys. So finally Sky na Danny walifika salama kule nini America, na mliona vile by the way walipokelewa pale na Shiro Stewart. Yeah, that lady, Mungu ambariki sana. Yeah, walifika salama and mliona vile by the way walikuwa wamefurahia. At least ndoto ya Betty itimie. That lady, hiyo ndio mpango alikuwa nayo hata before. Hapa alikuwa asha organize watoto wake vile wata spend their holiday and all that. And kuna vitu mingi by the way watu wameongea. Kitu ya kwanza watu wanasema ati sasa ati guys, mnakumbuka ile time Sky alienda akaambia, ile time babake alikuwa ameenda kulipa school fees kule shule and then alienda kutumia ile pesa. So that time Kanyari akaambia Sky angoje kidogo. Ile time nakumbuka ile time Kanyari alikuwa anasema that watoto wake wamekuwa mwash on him. That time Kanyari alikuwa anapiga hesabu, alikuwa anachora hii kitu, si ati alikuwa anataka watoto wake walipie holiday vacation, but alikuwa ana plan kitu vile itaenda. Alikuwa anataka cause kulikuwa na fununu that hii holiday watoto wanataka kutravel na Tash, na Kanyari hakuwa anataka hizo story. Alikuwa anajaribu kuzilenga, alikuwa anajaribu vile anaweza lenga na ama anaweza epukana na that guy. So mpango ikapangwa underwater and kila kitu ikaenda through. That's why kina Danny wakakatiwa ticket. That is after Kanyari alikuwa sure that Tash haendi na wale watoto. Hiyo ndio kitu Kanyari hakuwa anataka. Hiyo ni kitu hakuwa anataka kabisa kabisa. Yeah. Sasa watoto wakaenda and Kanyari alikuwa amefurahia though ile like uko hayuko sawa, anashtuka shtuka, but anajua finally kuna hii discussion inaendelea for now and watu wanauliza na after holiday wale watoto watarudi kwa nani? Watarudi kwa Kanyari? Watarudi kwa Tash? Hiyo guys, now siwezi waambia, I'm not that sure, but as long as Tash wako kwa ile nyumba, sijui kama watoto watakuja waende kwa Kanyari, Kanyari awapeleke kwa ile nyumba alinunua, ama watarudi kwa ile nyumba ya Tash. But kuna possibility that wanaweza rudi kwa nyumba ya Tash cause remember walikuwa wanaishi kwa ile nyumba, na kitu ya kwanza nataka uweke kwa akili yako ni that hao watoto hawana issue na Tash, hao watoto hawana issue na Kanyari. Watu wako na issue na kina Tash na Kanyari ni sisi na kina Tash na Kanyari na familia. So watu hao hawana issue. So huwezi sema ati watoto hawataenda kwa Kanyari ama hawataenda kwa Tash nini nini, no. That one we are not sure of. But nita update on everything, kitu yenye ita happen to make sure that I keep you updated, guys. Tutajua akitoka huko already tutakuwa tushajua kwenye watafika. But I hope mliona vile walifika kule, they were happy, they were excited. Walikaribishwa Shiro Stewart. Haki guys, nashtuka shtuka. Nashtuka shtuka ni hali ya maisha, but yeah, tutaona wakiamua warudi kwa Tash haina issue cause remember hapo ni mahali walikuanga wanaishi hata before, si walitoka kwa ile nyumba ndio wapite wakienda hiyo vacation, so hata wakirudi hatuna issue. Wenye wanasema that Tash alikuwa pia ameamua kutoroka na wale watoto, akishaenda huko aende wakae huko kabisa wasiwe rudi. Hiyo ni issue ngumu sana because kitu ya kwanza remember history yenye inaendelea ya Betty ni nini, unajua pia hiyo ni issue kubwa and it's impossible, ni ngumu sana Tash kupata that chance ya kurudi tena kule. And lazima hii mambo yote ikamilike, lazima kila kitu ikuwe soft, ndio sasa hizo vitu zingine zinini aweze kupata nini arudi kule. Yeah, cause pia kuna fununu that ni lazima atarudi kule cause kazi zake zote ziko kule na hawezi shinda amekaa Kenya. And yeah, mambo imekuwa mingi.
But finally at least watoi, at least waende wapumzishe akili kidogo. Kanyari is happy. Kanyari yako wapi? Na tunafurahia. Yeah. Kitu nimekuja kurealize about kuhusu Wakenya ni that wale watoto wakiwa happy pia wanafurahia, cause at least wanaona wakiheal, wanaona hawana ma stress mingi. Yeah, at least waende watulie tulie. So yeah. Yeah, so hii sijui maoni yenu ni gani? Hebu mtaniambia pale kwa comment section. Do you think that watoto ama unataka wale watoto wakitoka kule warudi kwa nani? For me I feel like kwenye walitoka, si walitoka kwa Tash. Tash si mnyama, Tash alikuwa anaishi na wao. Hata kama mnasema Tash ni baba wa mafuta, yeah. Watarudi aendelee kuwapaka mafuta. Kwa Kanyari it's impossible. Remember that Kanyari said that don't want to, yeah, Kanyari said that hataki kustress wale watoto, so ni ngumu sana ati watoto wakikuja wape ile pressure ya mkuje kwangu. Yeah, Kanyari alisema mambo ya kuvutania watoto yeye ana shida, na hata akasema that yeye ana issue na Tash by the way. Na ni yeye alitoa ile nini, alikuwa anasema that let's stop fighting the family like Mama Betty, Tash, watoi nini nini, you know. Yeah, yeye ana issue na hiyo. Because yeye hata angetaka wale watoto angewachukua, anajua kwenye wako wako pale Kiambu, angeenda wachukue. So Kanyari ana mambo ya kushinda akibishania watoto. Yo, so let's wait tuone kwenye wataenda. But all in all we are happy that ndoto ya Betty yenye alikuwa anadreamia, alikuwa amepangia wale watoto at least holiday kwenye wataspendia washaenda. Na tunaambianga utafuta marafiki wazuri, ile time uko in need watakusaidia. Sina watoto Betty hayuko sahi, but marafiki zake our friends, marafiki genuine. See how Shiru is doing, see how Shiru is supporting the kids, see how Shiru is taking care of those kids. Because angekuwa wale ma fake friends sahi, for now wengi hata anafuatilia na wale watoto wangekuwa hata washa switch off the phones and all that, hawataki kusikia mambo zao. But for Shiru wako pale, they are there for the kids, because hao ni kama tu wale wazazi wenye waliachiwa plus shosho yao na wa mandugu za mama yao. That's all. Yeah. Yeah, kuko hivyo guys. Wacha waende wajienjoy kidogo, maholiday zao wa spend, wapumzishe akili. Wame go through a lot. Imagine uko shule, your mama amepass, hiyo stress yote. Yani that girl is strong. Sky ako very strong. And that's why nilikuwa na feel vibaya watu wakimuingililia, watu wana doubt miaka yake. Watu wamesahau that hormones, kila mtu ako na hormones tofauti. Yeah. So mtoto kuwa na big boobs haimaanishi that ni mkubwa, sio anafanya fanya nini. You know, you guys, oh, kuna watu they nini, kuna watu ucomment vitu and then uko like, huyu mtu ako sawa kweli, huyu mtu ako normal kweli? Yeah, so tukue wa kind kwa wale watoto and yeah, tuwape time they heal. Vile Kanyari alisema tuache kufight familia, tuache pia kufight watoto. And kila kitu itakuwa best, kila kitu itakuwa sawa. Yeah, tungoje warudi wamalize vacation yao, tukuje tufurahie na wao pia. Na hapo ndo tutajua watarudi kwa nani. Yeah. Na wenye wanasema that ati hao watoto waliambiwa hata wasiende kwa shosho yao. Nani alisema hawataenda kwa shosho yao? That's a lie. Ati nani alisema ati hawataenda kwa shosho, yani kutembelea shosho? You guys, saa nyingine tuanze kuropoka ropoka. Kuna mtu alisema hata wakikosa kuenda, no one said that wataenda kuona shosho. Wao wako na vacation, waki decide like they would like to go and visit a shosho, they will, but no one said that hawataenda. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. And tupatane kwa the next video. Road to 10K subscribers. If you haven't subscribed, make sure you do so. Bye bye.
Yes, let me stand up. Simama munione. Yo, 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 yo. Bye, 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 bye.